Amekosea hapo au hajakosea, kuwe na uwazi fulani pale, kuwe na uwazi fulani. Na kwa mantiki hiyo ingeangaliwa pia atakapokuwa imetokea eneo lina mgombea mmoja tu, mazingira yaangaliwe, asije kawa mtu amejenga mazingira ya kubaki peke yake. Tuliona chaguzi zilizopita watu wanatekwa, watu wanafichwa, na mengine kama hayo ambayo si ya uadilifu. Sasa mazingira hayo pia yaangaliwe. Nadhani kwenye wizara kuna utaratibu utakaotumika. Na mwisho kabisa tungeomba tuwasilishe mengine ya kina zaidi, kwa sababu viongozi wetu wengi wajaja, sisi tumekuja wawakilishi. Tungeomba tupewe tarehe ya mwisho kuwakilisha kimaandishi yale ambayo tutakuwa tumependa yaongezewe.